Rafiki mpendwa, Mungu awabariki kwa muda kama na huyu, na asante kwa kuweza kunitizama kwa muda huu. Kitu ya kwanza napenda kukwambia, sikiliza, sio bahati mbaya unabahatika kuona video hii. Sio bahati mbaya unabahatika kusikia mahubiri hii nataka kuongea leo. Napenda kukuomba kweli, uwe na muda, sikiliza vizuri, ni kitu cha maana ambayo nataka kuongea. Sikia niwaambie wandugu wapendwa, wachungaji, Mkristo, mama muombaji, mwinjilisi na binadamu yoyote. Sijue kama mko naelewa mambo ambayo iko inapitikana siku ya leo, na sijui kama tuko iko inatufundisha vitu gani. Kama unapata habari ya mauaji, ya magonjwa, ya njaa, ya chuki, ya hasira, watu wanakatalana bila sababu, sijue kwako iko inakufundisha nini. Watoto hawaheshimu tena wazazi wao, sijue upande wako inaweza kuwa inakufundisha nini. Mpendwa dada na ndugu yangu, tunakuwa wakati ya mubaya. Ni kweli unazoea kudharau mambo au mahubiri ya kama na haya ambayo ninakuja kuambia. Napenda kukuambia kwamba nisikilize vizuri. Tunakuwa dakika za mubaya, tunakuwa dakika za mbaya, za hatari sana. Mambo hayaendi tena vizuri upande wote. Maguvernema mengi nakuwa ni makelele, mainchi mambo hayapatani, kuma familia ni vile vile, hata katika makazi, hata wenye kwenda sokoni, njiani, barabarani, mambo si mazuri. Njaa inakuwa fasi yote. Taona watu wanalia siku hizi, mateso ni vibaya. Sikiliza, utie kumuzani, angalia wakati wa zamani na sasa. Mambo iko inaenda inabadilika, mambo iko inabadilika. Sikiliza mpendwa, fungua akili na uelewe. Ninakuomba dada yangu na we rafiki yangu, kama unabahatika kunisikiliza kwa hiyo wakati, hii ni mpango wa Mungu. Kuna siku moja wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu wakimuuliza wakisema, Bwana, utuambie dalili ya kuja kwako na dalili inayoonyesha mwisho wa dunia. Waliuliza vitu viwili. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sikiliza niwaambie. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi, nanyi mtastakiwa hapana hiyo. Kwa maana anasema tena, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mahali pahali. Nisikilize mpendwa, tunakuwa dakika za mubaya sana. Mimi siiti tena dakika za mwisho, niko naita tunakuwa ni dakika, sisemi siku za mwisho, niko nasema tunakuwa ni mudakika za mwisho. Mwenye kuwa na masikio na asikie yale neno la Mungu liko linaimba, liko linatangaza. Neno la Mungu liko linapiga tarumbeta usiku na mchana. Mwenye kuwa na masikio na asikie na ajitayarishi, kwa maana dakika zinaisha. Walimuuliza Yesu, Bwana, ni dalili gani inaonesha kuja na ya mwisho wa dunia? Yesu anasema, mutasikia habari za vita na kelele na njaa mahali mahali, ufalme na ufalme zitapigana. Hiyo ambao Yesu alisema pale siyo yale ambayo tuko tunapitia leo. Nisikilize vizuri. Hayo ambayo Yesu anasema siyo yale ambayo tuko napitia leo. Hii ni kama moshi. Hii ni matarajio ya yale ambayo iko inakuja. Habari ya njaa uko nasikia leo siyo njaa ambayo Yesu eko naambia wanafunzi wake. Habari ya njaa yenye uko naona leo siyo yale ambayo Yesu aliwaambia kutakuwa njaa upande na upande, na habari na kelele za vita. Siyo yale tuko napitia leo. Yale tunapitia leo mimi na wewe ni moshi. Sikiliza, kuna hatari moja kubwa sana yenye iko na kuja mudunia. Nasema hivi, kuna hatari, kuna shida kubwa, kuna gazabu yenye iko na kuja mwa hii dunia, na sijue nitaitafsiri kwa lugha gani juu nielewe. Kuna shida kubwa ambayo iko na kuja duniani, ambao dunia haijawahi pitia tangia Mungu aliumba mbingu na dunia. Wachungaji, nisikilize, ni wakati wa kutayarisha kanisa. Wahubiri, ni wakati wa kutayarisha kanisa la Bwana, kwa maana mwenye kanisa heko anakuja, na wakati atakuja akichukua wale waliokuwa tayari. Na waambieni wachungaji, mtalia yowe kilio na kusiaga meno, sababu mambo ambayo yatatendeka hapa kwa hii dunia ambayo munaipenda, nawaambia kutakuwa ni kilio na hakutakuwa hata mmoja ambaye anaweza kuja na kukupanguza machozi. Neno la Mungu linasema msipende dunia na vyote vilivyomo ndani ya dunia, kwa maana yeyote anayejifanya kwa rafiki wa dunia amekuwa adui wa Mungu. Sasa hatari iko pale. Wakati mtoto ya Mungu anaenda kukanisa, kuliko wewe mhubiri, wewe mchungaji, umtayarishe mtoto ya Mungu kwa kukutana na Yesu wakati atakuja kuchukua kanisa. Lakini wewe mhubiri na mchungaji unakuwa unafundisha mtoto ya Mungu ambaye alikuwa kusikia habari za Mungu, unamfundisha ili aweze kupenda mali za dunia, apende pesa, apende magari, apende nyumba, apende vyote, na asaulike ujio wa kuja kwa Yesu. Njo yale tuko naona ndani ya makanisa. Sikia, siko contre baraka au pesa au maisha mazuri hapa chini ya jua, siko contre, lakini peko hatari juu ya hiyo. Yesu akuja, lengo ya kwanza ya Yesu kuja hapa duniani sio kwa ajili wewe mchungaji upate gari, sio kwa ajili wewe kanisa lako mujenge kanisa la magorofa makubwa na lijulikane mumugine. Haijakuwa lengo ya kwanza ya kuja kwa Yesu hapa chini ya jua. Lengo ya Yesu kuja haiko kwa ajili ya ule Mkristo mkanisa yako akuwe naitiwa millionaire. Haijakuwa mpango wa Yesu. Soma Biblia vizuri, Luka 16, kulikuwa masikini. Masikini alikuwa anakula chakula iko chini na vidudu na waumbwa, chakula ya buchafu. Lakini mwisho ndio ilikuwa kuleta jibu ya mzuri. Sikiliza mchungaji, unaweza unafundisha watoto yako wapate pesa na wasaulike mbingu, wakuwa wa millionaire na wasaulike mbingu, walete sadaka na wasaulike mbingu. Sikiliza, siku ya mwisho Mungu atakudai hiyo nafsi yote ambayo itakuwa inakosa mbingu, sababu ulipenda kujaza mfuko wako. Nasema tena, mimi siko contre juu ya sadaka, mimi siko contre juu ya chakumi. Lengo yangu ya mikuja hapa ni juu ya kukuja kuamsha nini wa Kristo, kukuamsha wachungaji, sababu saa zinaisha, dakika zinaisha, hatuna muda wa kupoteza. Amuoni mambo yanatendeka huko nje, muko na macho au amuna? Munaona mambo vile kwa inaharibika huko nje. Wachungaji wa Kristo, mbona munakimbilia wale weko na mipeleka mupende dunia? Mutakosa mbingu. Nasema mutakosa mbingu kama mufanye angalisho. Hamuka Mkristo, fungua macho dada yangu, fungua macho kaka yangu, Fungua macho mhubiri, fungua macho mchungaji, fungua macho Mkristu. Saa zinaisha, hakuna dakika za kupoteza tena. Kufunga na kufungua kanisa litakuwa linaenda. Nasema kufunga na kufungua kanisa litakuwa linaenda. Baada ya kanisa kuondoka, kanisa likishatosha miguu yake hapa duniani, mtaona sasa ya muntema nkuni, mtajua sasa vile dunia inakuwaka. Kama hamjue, hapa kanisa iko inachunga ni kuja kwa Yesu, kunyakuliwa kanisa kwenda mbinguni, ndio yale tunangoja. Baada ya kanisa kwenda, Biblia inasema sasa kutatokea huyo anaitwa mpinga Kristo. Anaitwa mpinga Kristo. Sikia, acha niwasomee vizuri, unisikilize. Nisikilize wewe mwenye kupenda anasa za dunia. Nisikilize vizuri wewe mwenye kupenda kutajirika dunia na kusaulika mbingu. Nisikilize mzuri wewe mwenye kupenda kulewa na kupenda pombe inakuwa kama chakunwa chako cha kila siku. Nisikilize mzuri wewe mwenye kujitapia kuwa na hasira ya kutukana watu na kudharau watu wote. Nisikilize vizuri wewe mwenye kupenda kusharatika usiku na mchana na kupenda kuzini. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri wewe mwenye kukumbatia dhambi na maisha uko nayo ukajua vizuri kwamba haimupendezi Mungu, unajua vizuri. Na kuomba sana kwa upendo wa Mungu. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri wewe mwenye kuwa na masiri ambayo unajua haya ni dhambi mbele ya Mungu. Nisikilize vizuri, kwa maana kuna hatari yeneko na kuja juu yako. Nasema hivi, kuko hatari yeneko na kuja juu ya maisha yako. Usiporekebisha mwenendo wako sasa, usiporekebisha matendo yako sasa, sikiliza, Yesu akija anachukua kanisa, itakuwa nyuma tena nyuma sana, tena nyuma sana kwa wewe kutubu dhambi na kuweza kuacha matendo yako, itakuwa nyuma. Ingelikuwa heri ukiwa kama una haja ya kumwona Mungu, ikiwa kama uko na hamu ya kumwona Yesu, ikiwa kama unasema uko mtoto ya Mungu na uko na lazima ya kupanda mbinguni, sikiliza, badilisha maisha yako, tubu dhambi zako na umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza nikuambie, mambo yote uko unaona duniani yatabakia. Vyote uko unapenda duniani vitapita na vitabakia. Mambo yote ya dunia, anasa zote vitapita na vitabakia. Magari zitabakia, manyumba zitaharibika, kiburi kitakupeleka pasi mubaya. Sikiliza, mambo yote ya dunia ni ya muda kidogo, itapita na dunia. Tengeneza maisha yako kabla hajakuwa nyuma. Ni wewe naongea na wewe. Nakwambia tena, haukubahatika, haiko bahati mbaya kupata muda kusikia mahubiri hii, kwa maana Mungu anakutaka na Mungu ako na lazima yako. Mungu anakutaka, Mungu ako na lazima yako. Ni wewe, mimi naongea na wewe. Mungu alipenda nikuje sai hapa ili niweze kukuletea neno na urekebishe mwenendo wako, rekebisha matendo yako. Mungu anakutaka, Mungu anakutaka na eko na haja yako. Sikiliza, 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 nisikilize vizuri. Usiporekebisha utakutana na mpinga Kristo. Huyo mtu wakati atatokea, atakuya kama vile mtu mzuri, hatakuja kama vile mtu mzuri. Atakuja kama vile mtu mzuri mwenye kuwa na nia mzuri kwa ajili ya kusaidia dunia. Kuna mahubiri mwa nilifanyaka mbele, Sababu ya shida vile unaona ekonomi, uchumi ya dunia iko zinaanguka, kila nchi iko inalia juu ekonomi ziko zinaanguka. Fungua macho na uelewe. Kila nchi duniani iko nalia, ekonomi ziko zinaanguka, iko inalia, ziko zinaanguka. Acha nikuambie kitu moja kama ujui. Uchumi wa dunia ziko zinashuka na iko inashuka, iko inashuka na iko inaanguka. Haitapanda kama zamani, sababu tuko na karibia mwisho, tuko tunakaribia ujio wa huyo mpinga Kristo. Sababu wakati kanisa zitaenda, nilihubiri zamani, huyo mpinga Kristo atakuja, atakuta ekonomia dunia nzima iko chini. Dunia itakuwa inatafuta msaada, na wakati itatafuta msaada, sasa huyo mpinga Kristo njo atatokea kuwa kama sema eko na jibu ya dunia mzima, na dunia zitamkubali. Baba utusaidie sana. Okay, sawa, acha kwa niwafasirie hapa. Ujue kwamba wakati huyo mpinga Kristo atakuja, dunia zitamkubali, dunia itamuwelcome, dunia itamkumbatia, dunia itafurahi, kwa maana watasema wamepata mkombozi. Atakuja kama mtu wa amani, atakuja kama mtu mzuri. Biblia sasa, Yesu ndio alipia kukonfirme. Yesu anasema kuna mtu hajakuja kwa jina lake, nini mnamkubali? Lakini mimi ambaye nimetumwa na Baba yangu, dunia inanikatala. Soma katika Yohana sura 5 mstari wa 15. Ni 43 haiko 45, 43. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamkunipokea, hamkunipokea. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyu. Sikiliza, hiyo ni hatari ambayo tuko tunaendea leo. Wachungaji mnisikilize. Kuna wakati huyo mpinga Kristo atakuja, na akija itakuwa ni wakati kanisa limeisha kwenda mbinguni. Hey! Baba utusaidie. Baba utusaidie. Na wakati huyo mpinga Kristo atakuja, atakubaliwa na mataifa. Atakubaliwa na mataifa. Na yeye ni mtu lakini atatumika njo na gouvernement, magouvernement makubwa, mainchi makubwa makubwa, njo atafanya nao agano. Ho! Watu watafanya agano na mpinga Kristo sababu atakaribishwa kwa mikono miwili. Wamemkataa Yesu, wamekataa neno la Mungu, umekataa ukweli, lakini mpinga Kristo wakati atakuja atakubaliwa. Hasara, hasara ni hatari. Biblia inasema mtawala huyo atafanya mapatano katika Danieli sura 9 mstari ya 27, 9:27. Mtawala huyo atafanya mapatano imara na watu wengi kwa muda wa miaka 7. Atafanya mapatano, manake agano, covenant, na watu wa dunia kwa miaka 7, kwa muda wa miaka 7. Biblia inasema baada ya nusu ya muda huyo atakomesha tambiko na sadaka. Mahali pa juu hekaluni patasimama na chukizo haribifu. Nisikilize mpendo, nisikilize. Acha kwa nikusomee vile Yesu naye alihakikisha maneno haya katika Mathayo 24 mstari wa 15. Yesu anasema hivi: basi mtakapoona chukizo haribifu lililonenwa na manabii Danieli limesimama mahali patakatifu, msomaji na atambue maana yake. Sasa unisikilize, nisikilize vizuri, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Wakati huyo mpinga Kristo atakuja, atatumika na watu wa dunia baada ya kufanya agano.
Atatumika na watu wa dunia na atafanya makubwa na maajabu ya kila namuna. Biblia inasema to deceive people, kwa ajili ya kudanganya wengi. Atakuja na aina za miujiza, atafanya mambo makubwa sana, miujiza ya kila namuna. Nisikilize watoto ya Mungu, wewe mwenye kupenda dunia, wewe mwenye kupenda anasa ya dunia, wewe mwenye kukataa ukweli aliye Yesu Kristo, nisikilize vizuri. Wewe mwenye kutetea dhambi yako, wewe mwenye kutetea kiburi chako, wewe mwenye kutetea ulevi wako, wewe mwenye kutetea uasherati wako, nisikilize vizuri. Wakati mpinga Kristo atakuja, wale wote walikosa mbingu, wale wote walikosa kunyakuliwa, wale wote walikuwa vuguvugu, wale wote hawakukubali ukweli, wale wote walishindwa kutubu dhambi zao, wale wote hawakumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watakuwa wanabakia. Na wakati watabakia, watakutana na huyo mpinga Kristo. Biblia inasema wakati huyo mpinga Kristo atakuja, atapewa nguvu za shetani. Baba unisaidie sana. Atakuja na nguvu za shetani na atafanya miujiza ya kila namna kwa ajili ya kudanganya wale wote ambao hawakunyakuliwa. Na sababu ya hiyo watu watamkubali, watu watamupokea. Biblia inasema na watu wa dunia yote, wa kabila zote watamwabudu huyu mpinga Kristo. Sikiliza vizuri, nisikilize vizuri mpendwa. Niko nakwambia, chunguza maisha yako, jiangalie vizuri, jihadharini, kwa maana saa zinaisha. Saa zinaisha, tunakuwa saa za mubaya. Biblia inasema watu watamwabudu huyu mpinga Kristo. Hawezi kuwa mwenyewe, atatumika na gouvernement na kutakuwa manabii wa uongo. Biblia inasema hawa manabii wa uongo watakuwa wanasukuma watu wa muabudu huyo mpinga Kristo. Jesus help us. Jesus, Baba unisaidie. Na wakati Biblia inasema kisha miaka 3.5 atajitangaza, ataingia hekaluni na kujitangaza mwenyewe kuwa Mungu. Jesus help me. Baba unisaidie nisikose mbingu. Nisikie. Ya kwanza, neno la Mungu linasema usiabudu miungu mingine, kwa maana mimi ni Mungu mwivu. Ninapiga mzazi mpaka kizazi cha 4, cha 3 au cha 5 kwa wale wanaokataa kumwabudu Mungu. Nisikilize vizuri. Neno la Mungu linasema Mungu ni mwivu kwa wale wote wanaoabudu miungu mingine. Lakini huyo mpinga Kristo, Biblia inasema atakuja na watu watamwabudu, atajitangaza kuwa Mungu na watu wa dunia watamwabudu kuwa kama Mungu, na hapo hasira ya Mungu itakuja juu ya watu. Sikiliza vizuri, sikiliza, usikubali kukutana na huyu. Atakuwa na nguvu za shetani. Shetani hana huruma, shetani hana upendo, shetani hana kiasi. Shetani atafungua hasira yake yote. Biblia inasema eko na hasira kubwa, eko na hasira kubwa. Usikubali hiyo hasira ya shetani ishuke juu ya maisha yako. Angalia miaka unaingia kanisani, angalia tangia uliokoka, angalia wakati uko najikaza kuacha dhambi. Sasa hiyo kujitoa yote uko nao, sacrifice uko nafanya, kisha ukose mbingu. Mpendwa, muda ni huu, muda ni huu, muda ni huu. Fanya haraka. Nasema fanyeni haraka, mrudilieni Bwana. Nasema fanya haraka, umurudilie Bwana. Yesu anaweza kuja hata kwa hiyo dakika. Yesu anakuja kwa hiyo dakika. Fanya haraka iwezekanavyo.
Biblia inasema hakuna mtu anajua siku wala saa au dakika. Acha nikuulize, ikiwa Yesu anakuja sai ambapo uko unanisikiliza, utaenda au hapana? Utaenda au hapana? Utaenda au hapana? Ninakuuliza, ona, uko unanisikiliza, uko unasikia sauti yangu vizuri, utanyakuliwa au utabakia? Kwa nini unachezea maisha yako ya milele? Kwa nini unadharau umilele wako? Kwa nini unadharau nafsi yako kwa kupenda anasa za dunia? Kwa nini? Sababu gani unapenda vitu ambavyo vitakuletea mauti? Sikiliza, wakati huyo mtu atatawala, atajitangaza mwenyewe kuwa kama Mungu, na hapo ndio hasira ya Mungu itashuka. Hasira ya Mungu itashuka. Hasira ya Mungu itashuka. Na wakati atatawala, Biblia inasema atapewa nguvu na uwezo wa kuondoa amani duniani. Nisikilize sasa. Nisikilize vizuri, nisikilize mambo mimi nataka kuongea na kuomba kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni na Mungu wetu, unisaidie, niwezeshe Bwana, niongoze, nijaze na Roho, ninene kama vile unavyotaka niongee. Na neno hili Baba liwe na uzito na upako na uwezo wa kuvuta ulimwengu, watu waje kwako kwa kutubu na kulia kama vile Yoeli inasema. Nisaidie kwa jina la Yesu Baba, nakutaka. Amen. Nisikilize mpendwa, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri mpendwa. Ufunuo sura 6 mstari wa 4. Akatokea farasi mwingine mwekundu, mwekundu sana, naye ampandaye aliruhusiwa kuondoa amani katika nchi ili watu wauane. Naye akapewa upanga mkubwa, akapewa upanga mkubwa. Nisikilize vizuri, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Akapewa uwezo ili watu wauane, na akapewa upanga mkubwa. Sikiliza, huyo farasi mwekunda inamaanisha umwangaji wa damu, inamaanisha damu. Alipewa mpanga. Mpanga inamaanisha vita na mauaji. Vita na mauaji. Ndio maana hapo mwanzo nimekwambia yale ambayo Yesu alikuwa anasema, hakukuwa anaongelea hiyo vita ambayo uko unaona Rwanda na Kongo, haiko ile. Haiko hiyo vita ambayo uko nasikia Risi okay, haiko ile ya Risi ambayo yuko napikana na hiyo nchi ya kidogo, haiko yale. Nisikilize vizuri, sikia vizuri. Niko nasikia watu weko wanaimba sana juu ya Troisième Guerre mondiale au vita ya tatu ya dunia, ulimwengu mzima. Sikia niwaambie, ile vita haitatokea kama kanisa ingali duniani. Naongea hivi, nisikilize. Hiyo Troisième Guerre mondiale, hiyo vita ya tatu ya ulimwengu mzima haitatokea sasa kama kanisa lingali duniani. Kanisa litakapoondoshwa kutakuwa, sikia, acha niwaambie kitu moja. Troisième Guerre mondiale ya sasa haiko kama ya zamani, ile ya pili na ya kwanza. Hapa kunakuwa mabunduki, mabombe nucléaire moya ya ajabu, nuclear bomb za maajabu, za maajabu, wakipiga mgini mzima nazimika. Acha nikuulize, wapike sasa 60, 100, 2000 bombe, nani atabakia? Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Wakati mpinga Kristo atakuja, atajitangaza kuwa kama Mungu, na wale wote ambao walichelewa mbinguni watabakia, watakuwa wanamwabudu.
Na ataleta vita. Biblia inasema watu watauana, damu zitamwangika kama zijawahi mwangika. Acha ona, haujawahi ona vita, haujaona damu, haujaona vile watu wanakufaka. Na kuomba ombi moja, kama uko unanisikiliza, kama uko mtoto ya Mungu, nisikilize vizuri. Na kuomba kwa upendo wa Mungu, naomba na Mungu akuguse kupitia maneno niko naongea sai, ikuwe na maana kwako na iweze kugusa roho yako. Sikia, usifanye moyo wako mgumu, usikamate neno hili na uzitupe pembeni. Mungu eko na kutaka. Ona, Noa alikuwa anaambia watu kwamba mvua iko inanyesha, itakuja ya kuharibu dunia nzima. Hakuna mtu alimsikiliza Noa, na walikuwa wanamcheka Noa na wakisema Noa kama ni mpumbavu, wakisema kama Noa ni mlevi. Sikiliza niwaambie, Biblia inalinganisha kizazi hiki ambacho mimi na wewe tunaishi, Mungu anakilinganisha na kizazi cha Noa. Ninakuomba sana mpendwa, neno la Mungu linasema wakati wa Noa watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanakunwa, wanaoa, wanaoesha mabinti zao, mpaka wakati Noa aliingia ndani ya safina hawakujali, mpaka mvua zikaja na ikawateketeza wote, na wakateketea na watoto yao na mabinti zao, nyumba yote zikazama, familia zikapotea. Na njo kama yale kwa inakuja, Mungu eko anakuita kuja mpokee Yesu. Mungu anasema tubu dhambi zako. Mungu anasema acha dhambi. Mungu anasema acha ulevi. Mungu anasema acha bongo. Mungu anasema acha uasherati. Mungu anasema acha kiburi. Mungu anasema acha bongo. Mungu anasema acha kujivuna. Mungu anasema acha tamaa. Sikiliza, kabla haijakuwa nyuma ingelikuwa heri. Sikiliza sauti hizi za Bwana. Hii ni sauti ya Mungu, inakuja kama tarumbeta, inakuja kama parapanda, inakuja kama alarme, kuya kukuamusha, kuya kukuamusha. Msogelee Bwana, kwa maana saa zinaisha. Itakuwa siku mubaya sana, kutakuwa vita. Biblia inasema baada ya pale kutakuwa njaa, vita, mauaji, mwangaji wa damu na njaa itakuja. Yesu alisema katika Mathayo 24, asema kutakuwa ziki kubwa, kutakuwa mateso. Sikia vizuri, hii ni Yesu anasema, sio uongo, sio bongo, ni ukweli. Anasema kutakuwa ziki kubwa, mateso ambao dunia haijawahi pata. Ndio mateso itakuwa hiyo siku baada ya kanisa kwenda. Mnapenda kusema huyu anapenda kuongea paka mahubiri ya vile. Sikiliza, haiko kusema mimi napenda, ni kwa sababu haja ambayo Mungu aliweka ndani wangu ni ili watu waingie mbinguni, ili watu watubu dhambi, wampokee Yesu na kupata uzima wa milele. Kutakuwa mateso. Biblia inasema ase kutakuwa mateso ambayo haijawahi kuwa mdunia. Oh Jesus help me. Nasikia woga, nasikia mwili unatetemeka, nasikia woga. Asema kutakuwa mateso ambayo haijawahi kuwa mdunia. Kutakuwa njaa. Oh Jesus, njala ambao haijawahi kuwa. Njoo Yesu anasema. Ndio maana nimekwambia yale ambayo tuko napitia leo, hiyo ni kama moshi, haijakuwa kitu. Jitengeneze na jiandae kabisa mpendwa katika Bwana. Ukasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 6, kuna wanawake wamoja wawili, sababu ya njaa ilikuwa inaingia Samaria.
Kulikuwa wale wanawake wawili walikuwa wakiongea wakisema, e Bwana, sababu ya njaa acha tumkule mtoto yako. Ah, Jesus, Jesus, nasikia woga, nasikia mwili unaniingia baridi, nasikia mwili unaingia baridi, nasikia natetemeka mwili wote. Baba unisaidie sana, nasikia woga sababu ya njaa. Mama mzazi, mama ambaye aliyezaa mtoto kutoka tumboni mwake, sababu ya njaa, mwanamke anakubali asema tumkule mtoto. Wasema wakule mtoto na siku ingine bakule mtoto ya yule mwingine, sababu ya njaa. Na usisaulike, Yesu anasema wakati wa ziki kubwa, ziki eneko nakuja, mateso eneko nakuja, kutakuwa mateso ambao dunia haijawahi pitia. Jiulize sasa, mwa hiyo kiwango huyu mama alikubali kukula mtoto yake juu ya njaa. Sasa ujiulize, ile inaonekana kuwa kama ni kidogo. Sasa wakati wa ziki kubwa itakuwaje? Nani ataokoka? Nani atasimama? Naomba sana Mungu akusaidie mpendwa. Naomba sana neno hili iwe na mafaa kwako. Naomba kweli Mungu akutie moyo wa kukubali neno lake. Kweli Mungu akuwezeshe neno hili lipate kuwa na mafaa. Usizarau neno. Sikiliza, mama anakula mtoto yake, na Yesu anasema kutakuwa shida ambao dunia haijawahi fika. Sasa watu wataishi aje? Nikwambie, sikia, itafika wakati mtu atakuwa anajikula mwenyewe juu ya njaa. Na usisabu, na njoo hiyo hiyo wakati njaa inakuwa mingi, njoo Antikristo, huyo mpinga Kristo ataleta alama ya 666. Biblia inasema mwenyewe akupokea hiyo chapa, mwenyewe ambayo atakataa kupokea hiyo chapa ya huyo mnyama ya 666. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Sai niko naongea na wale ambao watachelewa wakati kanisa litaenda. Wale wote ambao watachelewa wakati kanisa litakuwa linaondoshwa hapa duniani, njoo wataona mambo hii niko nakwambia, wataiona. Na njoo wakati mpinga Kristo ataleta alama ya 666, 666. Biblia inasema mwenye atakataa kupokea hiyo chapa ya hiyo mnyama, hiyo 666, hautakuwa na ruhusa ya kununua, hautakuwa na ruhusa ya kuuza, hautakuwa na ruhusa ya kufanya biashara yoyote, sababu pesa hazitatumika, madolari hazitatumika tena. Nisikilize mpendwa, hiyo pesa ya nchi yako hazitatumika, itakuwa kama makaratasi. Yenye itatumika hiyo wakati ni alama. Biblia inasema ukipigiwa alama kubuso hapa kwa uso wako au kwa mkono wako, ndio utakuwa na ruhusa ya kununua, ya kuuza, ya kwenda shule, ya kwenda fasi yoyote kufanya biashara. Sikiza, usisahau ni wakati ambao njaa iko mdunia haijawahi kuwa. Jesus, Jesus, utaishi namna gani? Unyambie, ona uko binadamu, jiulize, fanya tu kwa mfano, saa ile wakati na kutukia hapo kuna nisikiliza. Mabanki hazina tena na kazi. Utafanya nini? Utafanya nini? Na usisabu hiyo wakati watakuwa wanatafuta wenye hawajapata hiyo chapa. Kama hujapata chapa watakutesa. Utatesewa vikali sana.
Nisikilize. Ole wako ukatia moyo wako mgumu. Naongea na wewe na kuangalia kumacho. Ninakwambia tena, sio bahati mbaya umebahatika kusikia mahubiri haya. Sio wahubiri wote wanaweza kuambia mambo haya niko ninakwambia. Dada, regeza moyo wako, mpokee Bwana. Amejaa wingi wa rehema na fadhili. Haijalishi kiwango cha dhambi ulishofanya, Mungu eko tayari kukusamehe. Haijalishi kiwango cha mabaya ambayo umeishafanya, upendo wa Mungu ni mkubwa kupita mabaya yako. Mungu yupo tayari kukusamehe. Mungu eko tayari kukusamehe. Mungu eko tayari kukusamehe. Mungu eko tayari kukusamehe. Nasema hivi, Baba wa mbinguni, Mungu yupo tayari kukusamehe dhambi zako. Mungu eko tayari kukusamehe dhambi zako. Njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, tubu dhambi zako kabla haijakuwa nyuma. Usije ukasema ningelijuaka, usije ukasema ningelikubali hiyo siku kutubu dhambi zangu. Muda ni huyu na dakika ni hii ambayo Mungu ametaka nije niongee na wewe. Sikujue vizuri, sijui maisha yako, sijui mwenendo wako, sijui tabia yako, sijui siri yako, lakini ujue kuna Mungu aliye juu mbinguni anakujua vizuri na anakutaka, na ameniambia nikwambie kuja kwake, tubu dhambi zako. Eko anasema njoo kwangu mwanangu, njoo kwangu mwanangu, nimekutaka, tubu dhambi zako. Usiseme hapana, usiseme hapana, lipatie nafasi moyoni mwako. Mungu anasema hivyo, umupe nafasi moyoni mwako, mupatie Mungu nafasi. Na kuwa karibu kuomba na wewe mpendwa. Ninakwambia tena, usitamani kuonana na mpinga Kristo. Eko na hasira kubwa kama simba mwenye kuwa na njaa. Eko na hasira kubwa. Biblia inasema eko anashuka duniani akiwa na hasira, ghadhabu kubwa, eko na kula meno, eko na kula meno juu ya kumanize. Sasa wakati utakuwa mbele yake, unawaza simba mwenye eko na njaa akipata chakula mbele yake hakukwake negotiation, hakuna mazungumuzo, atakurarua. Mungu anakutaka. Natafuta kuomba na wewe, natafuta kuomba na wewe. Nimeamini kwamba tangia nilianza mpaka sasa neno hili linapata nafasi moyoni mwako. Ninaamini tangia nilianza mpaka sasa kuna mahali neno hili ilikuwa inakugusa. Manake yale ndiyo neno Mungu alitaka iwe yako. Mpendwa, mimi natafuta kuomba na wewe. Kitu Mungu anataka nikwambie, acha hiyo dhambi ambayo uko nakumbatia. Acha hiyo dhambi ambayo uko nakumbatia. Mungu anakutaka. Hiyo dhambi itakukosesha baraka mingi. Hiyo dhambi itakukosesha uzima wa milele. Hiyo dhambi itakukosesha ushindwe kumuona Mungu. Hiyo dhambi ni kama laana juu ya maisha. Dhambi ni kama sumu ambayo uko nalisha mwili wako. Mungu anakutaka. Kwa nini unapenda kukumbatia ulevi? Kwa nini unapenda kukumbatia bongo? Kwa nini unashindwa unapenda kukumbatia zarau na kutusi watu bila sababu? Hata kama mtu alikukosea, kwa nini unashindwa kumsamehe? Kwa nini unashindwa kumsamehe? Wasiokuwa na msamaha watakosa mbingu. Yesu anasema kule nje kuna waumbwa mwitu ambao kuna kilio na kusiaga meno. Neno la leo ni Mungu anakutaka. Natafuta kuomba na wewe. Funga macho ambali uliko Bwana. Oh, haleluya. Natafuta kuomba na wewe mpendwa. Asante Bwana. Asante Bwana. Neno la Mungu linasema Yohana 3 mstari wa 16 mpaka 17. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu, na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema Mungu alimtuma mwanaye duniani ili haje sio kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, bali ili ulimwengu upate kuokolewa kupitia yeye. Yesu amekufa, alikufa kwa ajili yako. Alichukua dhambi zako zote. Alichukua mapigo yote ili wewe na mimi tusiende katika ziki kubwa yenye inakuja. Sikiliza mpendwa, alichukua fasi yako. Kitu moja Mungu anataka kwako, sio pesa yako, sio urembo wako, ni moyo wa kutubu. Kubali kutubu dhambi pamoja na mimi sai. Usiseme hapana, haujui kesho, haujui dakika yako. Muda wa mimi kutubu na wewe ni sasa. Haijalishi uko wapi, uende pembeni kukona, uende fasi peko kimya, uingia ndani ya roho, mimi na wewe tuombe. Haujui baada ya hiyo dakika nini itatukia. Sikiliza, saa ni hii. Ndio maana nimekuambia hapo mwanzo, haukubahatika, haiko bahati mbaya wewe kusikia neno hii. Hii ni mpango wa Mungu, kwa maana Mungu iko na lazima yako. Usiseme hapana, usiseme hapana, usiseme sina wakati, usiseme chunga tenda kusikia mahubiri nyumbani, usiseme niko busy sai. Mungu anakutaka, anasema niongee na wewe. Anakujua kwa jina lako, anajua adrese yako, anajua siku zako, anajua hesabu za nywele zako. Mungu ametaka niombe na wewe. Fungua moyo wako, mkubali Yesu sai, mimi na wewe. Kubali kutubu dhambi. Basi funga macho yako, mtizame Bwana Yesu msalabani. Angalia upendo wa Mungu, angalia damu ilimwangika ili mimi na wewe tusiende katika ziki kubwa. Basi funga macho tuombe, au nifate kwa maombi. Let's pray. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele yako kwa dakika kama na hii na ndugu yangu huyu ambaye mwenye kunisikiliza. E Mungu wa milele, sio kwa bahati mbaya amepata mahubiri kama na hii. Ninaomba Baba, angalia vile amekubali neno la leo na linagusa maisha yake. Baba, msamehe kwa makosa yake. Baba, umurumie kweli kwa dhambi zote ambazo alizotenda. Neno lako linasema mwana kondoo wa Mungu ambaye anayeondoa dhambi za dunia. Neno lako linasema yule yeyote ambaye mwana akimtia huru atakuwa huru kweli. Bwana, kwa hiyo dakika tunaleta dhambi zetu zote mbele yako Baba, umurumie kabisa. Baba, namuombea msamaha, namuombea huruma yako, namuombea rehema yako. Baba, mguse na upenye moyo wake. Mungu, ingia ndani ya maisha yake. Tazama Baba, ameshindwa kusimama imara, anahitaji msaada wako Bwana. Umtie moyo Bwana, umtie nguvu Bwana, umsamehe Bwana, umtakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Acha Bwana akusamehe. Fungua roho yako kwa Bwana, mtizame Yesu. Nimeona kweli Mungu anakubali kukusamehe. Fungua roho yako Baba, umsamehe Baba, umutakase Baba, umuoshe apate kuwa safi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, umesema mumekuwa safi kwa neno ambao nimewaambia leo, nami nimeamini Bwana ya kwamba ametakaswa kwa huruma yako Baba. Msamehe na umwoshe awe safi. Basi Mungu awe pamoja nawe, Mungu akusaidie, Mungu akupatie Roho Mtakatifu akushike kabisa na akupatie marafiki wenye kuogopa jina lake.
Mungu akupeleke katika kanisa ambayo linaweza kukutayarisha ili uingie mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba. Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kweli ndugu mpendwa katika Bwana, Mungu akubariki wewe ambaye umefata mahubiri haya. Mungu akubariki wewe ambaye umekubali kuomba. Maombi hii tumefanya mimi na wewe, utaona faida yake. Mbinguni kuna shangwe kwa ajili ya maombi umefanya. Basi ninakuomba saidia wengine wapate video hii na Mungu atakubariki. Please na kusi subscribe ku YouTube, I mean YouTube yangu Bienvenue Leon, na kutaka kabisa usubscribe. Mungu akubariki sana na watakia baraka, na Mungu awalinde, Mungu amipiganie vita yote muko nayo katika maisha. Nasema Mungu akupiganie vita ambayo uko napitia leo ya maisha, ya shida. Sikia nikuambie, Mungu anaelewa shida yako. Mungu anaelewa matatizo uko nayo. Mungu anajua probleme. Mungu anajua maadui zako. Mungu anawajua. Kama yeye peke anasema msisumbukie yale yote, kwa maana ni wapagani, lakini anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Sikia, sijawakataza kutumika, lakini mpatie kwanza Mungu priority, ufalme wa mbinguni kwanza, na utaona yale Mungu atakutendea. Acha nikuombee mbele ya mimi kuachana na wewe. Mungu, katika jina la Yesu, nimemwombea dada huyu na huyu kaka, Baba, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya shida iko nayo na vita iko nayo ya maisha. Mungu umsaidie, kwa maana amekosa msaada, amekosa wa kumpanguza machozi. Baba, usipomtetea hakuna atakayemtetea. Mkumbuke Bwana, mtetee, muwezeshe, muinue, mubariki, muongoze kwa jina la Yesu. Na kuombea baraka, na kuombea uwezo, na kuombea maendeleo, na kuombea ushindi, uchumi wako upande juu. Mungu akukumbuke, na Mungu akumbuke ndoa yako, Mungu akumbuke familia yako, Mungu akumbuke kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema kwa jina la Yesu, kweli Mungu wa mbinguni na panguze machozi yako, kilio kiende mbali na wewe, magonjwa iachane na wewe kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza amani, na kutakia baraka, na kutakia furaha, na kutakia ushindi, na kutakia maendeleo, na kutakia kuweza katika mambo yote utafanya. Mungu abariki kazi ya mikono yako na hatua yako zote. Mungu akubariki, adui zako wote waanguke in the name of Jesus. Uwezo wa Bwana uwe pamoja nawe, na Mungu akupatie furaha, akupe kicheko milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninasema amen, amen na shalom. Bye.